Utukufu ni zako, maana wewe ni Mungu, jinsi uketie katika kiti cha enzi.
Ndio Bwana.
Tunakutazamia wewe Bwana, maana unasema niiteni nami nitawaitikia.
Yes Lord.
Tunakuita mahali hapa Bwana, katika madhabahu haya, angalia watoto wako wanakuhitaji.
Ndio Yesu.
Dada Karo, Tata Faith, Dada Doreen wanakuhitaji.
Ndio Bwana.
Sadaka walio nayo mikononi mwao Bwana ipokee.
Pokea Yesu.
Kila mmoja ako na hitaji mbalimbali, na wewe ni Mungu unayejua hitaji la kila mmoja.
Ndio Bwana.
Chukua nafasi Bwana ukawape kile ambacho wanahitaji.
Ndio Yesu.
Chukua nafasi Bwana ukawape kile ambacho wanakuomba.
Ndio Bwana.
Maana unasema mkiniita nitawaitikia na nitawaonyesha mambo makubwa.
Ndio Yesu.
Jinsi wamekuita Bwana, wamesongea pamoja na sadaka. Nena kwa ajili ya maisha yao.
Nena Bwana.
Achilia ufunguo mikononi mwao.
Achilia Yesu.
Ikiwa yeyote ako na safari, Yesu mtangulie.
Ndio Bwana.
Ikiwa yeyote anapitia changamoto katika maisha yake, Bwana chukua nafasi ya kumtetea.
Tetea Yesu.
Kuza maisha ya dada Karo, kuza uzao wake, badilisha maisha yake Bwana.
Kuza Bwana. Kuza Yesu. Badilisha.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa ufunguo.
Ndio Bwana. Fungua Yesu.
Anakulilia katika madhabahu haya, fungua maisha yake, mupe hitaji la moyo wake.
Bwana Yesu. Fungua. Mpe Bwana.
Mbele yake kemea mikosi, mbele yake kemea kukataliwa, mbele yake shakarabazika ndarabobozaya, kila milango ambazo ziliinuliwa kinyume, kila madhabahu ambayo iliinuliwa kinyume na maisha yake, na ikemea kwa jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa.
Ondoa. Kemea yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakataa zote. Tunabomoa zote. Ishindwe.
Yesu, popote ulitembea ulitenda mema, fungua maisha yake Baba, mtoe katika vifungo, mtoe katika makano, mtoe katika anga ya kuzimu, mtoe katika roho ya kukataliwa.
Ulitenda Bwana. Fungua Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba, mfungue kamweke viwango vingine.
Fungua Yesu.
Unaposhuka na kutenda, utukufu utakurudia.
Ndio Bwana.
Wewe ni sehemu ya maisha yake.
Ni wewe Yesu.
Usimpite Mwokozi unaposuru wengine.
Ndio Bwana.
Angalia jinsi alivyo na uzao wake.
Angalia Yesu.
Baba, mletee msaidizi, maana msaidizi anatoka juu mbinguni.
Leta Bwana. Ndio Yesu.
Mtumie malaika Bwana.
Ndio Yesu.
Utakapobadilisha maisha yake, utukufu utakurudia.
Ndio.
Faith anakuhitaji kwa ajili ya masomo ya mtoto wake.
Tawala Bwana.
Baba, shuka
Shuka.
mahali ambapo mtoto Ayana aliko mikononi mwako.
Tawala Yesu.
Wakati mwaka unaanza, asipungukiwe.
Ndio Bwana.
Anakuhitaji kwa ajili ya karo.
Ndio Yesu.
Fungua milango, fungua milango za baraka.
Fungua. Fungua Yesu.
Kemea kushindwa, kemea kukosa kusonga, kemea kukosa kubarikiwa.
Kwa jina la Yesu. Toa. Kwa jina la Yesu.
Naondoa kila roho mchafu mbele yako kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa.
Ondoa. Ishindwe kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unayepeana ushindi.
Ndio Bwana.
Weka ushindi mbele yake, na utakapomtendea utukufu utakurudia.
Weka Bwana. Ndio Yesu.
Baba, naikabidhi Doreen mikononi mwako pamoja na uzao wa tumbo lake.
Tawala Yesu. Tawala.
Safari iliyo mbele yake Bwana, ameandaliwa kwenda kwa boma ambaye ameoleka.
Ndio Bwana.
Hakika ni ushuhuda mkubwa. Ameona mkono wako, ameshuhudia kwamba hakika wewe ni Mungu, na ushuhuda ambayo umempa Bwana hakika sio wa mwanadamu, bali unatoka kwako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba, hiyo safari tunaifunika kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Watoto wake tunawafunika kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Mume wake tunamfunika kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Safari iliyo mbele yao Baba naiweka mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Tunakemea kila roho ambayo inaweza inuka.
Kwa jina la Yesu.
Tunakemea kila visirani ambazo zinaweza inuka.
Kwa jina la Yesu.
Tunakemea kila madhabahu ambayo inaweza inuka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo ikapate kushinda.
Shindwe.
Tembea pamoja na yeye.
Tembea Bwana.
Watakapojiandaa kusafiri kuelekea kule nyumbani, tembea pamoja na wafikapo salama, warudipo salama, utukufu utakurudia.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Mungu utakapotenda, utukufu utakurudia. Asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni Ebeneza. Asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni Adonai. Asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni Jemedari. Unasema kwa kila jambo upo. Yesu, onekana mbele yake, onekana kwa ajili ya hiyo familia ambayo anaenda kukutana nayo. Anasema amekaa kwa ndoa miaka 12 na Kristo umeonekana jinsi umemwandalia kwenda kutana hiyo familia. Andaa ushuhuda kwa maisha yake, upe ushuhuda kwa maisha yake, na Mungu utakapotukuka, utukufu utakurudia. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Pokea sifa na utukufu, mwana wa Mungu. Tunakushukuru, tunasema wewe ni Bwana. Matoleo haya nayaleta mbele zako.
Oh Yesu.
Baba, wanao wamekutolea.
Oh Yesu.
Menena katika maandiko kitabu cha Malaki kwamba nijaribuni muone kama sitafungua milango. Baba, kama kanisa tumekujaribu msimu wa Krismasi. Fungua milango za baraka.
Fungua.
Asiyekuwa na kazi mupe kazi.
Mupe.
Asiye na amani mupe amani.
Mupe.
Yeyote ambaye anakuhitaji kupitia kwa sadaka hii Baba, nena jambo.
Nena Yesu.
Na utakapoonekana Bwana, utukufu unakurudia.
Ndio.
Maana unasema kupitia kwa sadaka unaonekana.
Onekana Yesu.
Onekana kupitia kwa dhabihu hii.
Onekana Bwana.
Onekana kupitia kwa sadaka hii.
Onekana.
Fungua milango za baraka.
Fungua.
Yeyote ambaye amekutolea Bwana asipungukiwe.
Jehova.
Mimina baraka juu yake.
Mimina Yesu.
Atokapo ingiapo aimbe nyimbo za zaburi.
Ndio Bwana.
Na Bwana utukufu utakurudia.
Ndio.
Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Hakika wema na fadhili
Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
hakika wema na fadhili.
Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumshukuru Mungu, maana wakati tunamshukuru utukufu unamrudia.
Amen.
Mwaka huu tulipoanza, wakati watoto walikuwa wanafanya mitihani ya darasa la 8, tuliita Mungu na tukaambia Mungu tunataka tukuone na tunataka utupatie ushuhuda.
Yes. Ndio.
Huenda umetazama huyu mtoto, ni huyu mtoto ambaye alipita mtihani kwa kanisa hili letu. Na huyu mtoto hasomei hapa Nairobi, anasomea Kisii. Na mzazi wake akachukua jukumu akasema, mama yangu wa kiroho, nitaweka mtoto wangu kwa gari alete sadaka ya shukurani kwa madhabahu. Nataka na wewe pia wika mfano huo. Wakati Mungu amekutendea, wika huo mfano. Baba, ninasema ni asante.
Asante Yesu.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Ni wewe Bwana.
Pokea sifa na utukufu.
Ndio Yesu.
Tulipokuita wakati watoto wanafanya mitihani, hakika uliitika.
Ndio Bwana.
Na haujatuaibisha, bali tumeona mkono wako.
Ndio Yesu.
Tunakupa sifa na utukufu, maana huyu mtoto Sheila, mzazi wake akaona ni vyema Bwana huyu mtoto aingie katika madhabahu yako na sadaka ya shukurani kwa ajili ya masomo aliyosoma na akaibuka kuwa mshindi.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Yesu onekana kupitia kwa hii sadaka ambayo mzazi wake ameweka mikononi mwa huyu mtoto, huyu mtoto asipungukiwe kwa ajili ya masomo.
Onekana Yesu. Ndio Bwana.
Malaika tumana, tumana wafuatili mahali waliko.
Ndio Yesu. Tumana Bwana.
Roho Mtakatifu shuka kwa ajili ya maisha ya mtoto, hatapungukiwa kwa masomo yake.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Unaleta watakaomshika mkono, unaleta watakaomshika mkono kwa ajili ya masomo.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Roho Mtakatifu chukua nafasi, funika huyu mtoto kwa damu ya Yesu.
Chukua Yesu. Damu ya Yesu.
Baba anapoendelea na masomo yake ya kidato cha kwanza, tunamkabidhi mbele zako.
Ndio Bwana. Mtawale Yesu.
Malaika wa mbinguni mzingire.
Zingira Bwana.
Kama kuna upepo kemea, kama kuna mishale kemea, kama kuna mchafuko wa shetani kemea, na iondoa mbele ya huyu mwanafunzi kwa jina la Yesu Kristo, ikapata kushindwa.
Kemea hiyo. Kemea. Kemea hiyo. Ondoa. Shindwe kwa jina la Yesu.
Asante Mungu.
Asante Yesu.
Sadaka iliyo mikononi mwa huyu mtoto ikubaliwe machoni pako.
Ndio Bwana.
Atakapoamuka Bwana, unaweka baraka kwa mikono ya mtoto huyu, unaleta ushindi mbele ya maisha yake.
Ndio Yesu.
Wakati mwaka utaanza, huyu mtoto wazazi wake hawatang'ang'ana, bali ushuhuda unaandaliwa mbele yako, na utakapotenda Bwana, utukufu utakurudia.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kwako.